أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na leo tutauanza mlango mpya unaotufundisha namna ya kuoga janaba na hukumu ya kuoga janaba. Akasema al-Imam mtunzi wa kitabu hiki Ibn Hajar, bab al-ghusl wa hukm al-junub, mlango unaotueleza namna nzuri ya kuoga kisheria na hukumu mbalimbali zenye mahusiano na janaba. Kuoga katika sheria ya Kiislamu maana yake ni isti'malu al-ma' fi jami'i al-badan ala wajhin makhsus, ni kitendo cha kutumia maji, kuyatumia kusafishia mwili mzima, lakini kwa namna maalum. Sio mtu aoge atumie maji kwenye mwili wake kwa namna anavyoona yeye. Hapana, sheria imeweka utaratibu maalumu wa matumizi ya maji wakati wa kuoga josho la janaba. Na kuoga janaba ni faradhi, ni wajibu, sio hiari kusema kwamba naweza nikaoga ama nisioge. Kuoga janaba ni wajibu kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, ndani ya Suratul Maida aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa mmepatwa na janaba, mkiwa mmetokezewa na hali ya janaba, fatahharu, mna wajibu wa kujisafisha, sio hiari. Fatahharu, hakikisheni mnaoga janaba. Na hadithi zinazoonyesha uwajibu wa janaba zipo nyingi sana. Moja kati ya hizo hadithi ni ile hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, hadithi ya 291, na imepokelewa na al-Imam Muslim hadithi ya 348.